Naam, Bwana Yesu asifiwe na kusalimia tena ndugu yangu popote unaponitazama toka Tanzania, Afrika, pia mabara ya Ulaya, Marekani, popote pale unaponitazama. Ni mimi rafiki yako Pastor Philipo Ndra Gregory wa huduma ya GAC Mji wa Makimbilio, Dar es Salaam. Niko hapa kuzungumza na wewe tena. Katika somo langu lililopita nilisema nitakuwa na vipande vipande mpaka hapo somo litakapoisha. Ni muhimu sana ukanifata wewe ambaye unaamini Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana alinipa mafunuo haya nikiwa katika chumba cha siri, nikiwa kwenye mfungo wa maombi ya kufunga na kuomba kwa siku 3 bila kutoka nje wala kuonana na mtu wala kula. Bwana akaniambia, sikiliza mwanangu, nikufundishe. Nyie ni wachungaji, mnafanya kazi kubwa ya kuombea watu na mnaandaa ibada, lakini watu wana matatizo, sio matatizo ya magonjwa. Ugonjwa kwa Mungu ni kitu kidogo. Bwana akaniambia kuna tatizo kwa watu. Kwa nini watu hawakutani na Mungu kwenye ibada? Na nikakwambia wakati mwingine unaweza ukaona uwepo wa Mungu umeshuka, mapepo yanatoka, mtu anatoka pale anasema nimekutana na Mungu, lakini wewe unaanza kusema hivi kukutana na Mungu ndio kitu gani? Sasa nilikwambia ili ukutane na Mungu kwenye ibada lazima uzingatie mambo yafuatayo. Kwenye clip iliyopita part 1 nilizungumza la kwanza, lazima uwe na maandalizi. Unajiandaaje kwenda ibadani? Nitakupitisha haraka wewe ambao hukutazama ile clip ya kwanza. Unajiandaaje? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza, kwa maana maandalio ambayo ni ya mwanadamu bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Roho Mtakatifu akanipeleka mbali sana, nikaona kipindi tukiwa shule ya msingi, sekondari na wote mliosoma vyuo na vitu kama hivyo. Watu kabla ya kuingia kwenye mtihani wanajiandaa, wanafua mpaka nguo, wanaandaa kalamu, wanaandaa penseli, wanaandaa mfutio, wanaandaa rula. Kama ulikuwa uvai viatu kipindi hicho unakumbuka, ambao tumesoma nyuma mnaelewa, ndio siku hiyo unavaa kiatu cha kuendea kwenye mtihani na soksi za pundamilia, ndio unakwenda kufanya mtihani na unawahi. Sasa nikasema ibada ni zaidi ya mtihani. Tunapozungumza ibada, ibada sio kuja tu kukutana, sio kuja kukutana tu kwamba ni kikundi kimekuja tumekutana kama vikoba. Ibada maana yake ni kukutana na Mungu. Unapokuja ibadani hauji ili uonekane, ili siku ukifa tukuzike. Unakuja ili kutengeneza mahusiano yako wewe na Mungu. Sasa lazima ufanye maandalizi. Watu wengi hawana maandalizi. Nilisema andaa, nyosha nguo mapema, andaa diary, andaa Biblia, andaa kalamu. Sio unakuja kanisani kama vile umekwenda kuangalia mpira uwanja wa Taifa. Mtumishi anafundisha, we upo tu, umetulia tu, hauna pa kuandika. Jiandae, usikurupuke asubuhi. Wamama wengi wanasingiziaga watoto wananichelewesha. Hakuna cha kukuchelewesha watoto, hujafanya maandalizi. Fanya maandalizi usiku, iheshimu ibada. Mtu mmoja aliimba akasema ibada njema inaanzia nyumbani. Lakini nikakwambia kwenye maandalizi, hakikisha unaandaa sadaka yako. Sadaka tuandalie ibadani. Ndio maana watu wengi sadaka zenu hazikubaliki. Wewe unakurupuka unasema la, leo, muda wa ibada. Ndio maana nilisema muda wa ibada kama panavurugika, watu wanatafuta watoe nini, wakati ulitakiwa uandae sadaka yako kabla ya kwenda ibadani. Lakini fanya maombi, mwambie Mungu, hayo yote ni maandalizi. Mungu, nahitaji nikutane na wewe kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo pointi ya pili, ninazo pointi 6. Leo nataka nikugeie pointi ya pili, na nimerudi nyuma kidogo ili niwasaidie wale ambao hawakusikia clip iliyopita. Na usipuuze hii clip, itakusaidia. Kwa sababu mara ngapi umeenda ibadani, unasali mara ngapi na matatizo yako yanabaki vile vile. Sio kwamba hapo ulipo hakuna Mungu. Mungu yupo, inategemeana na maandalizi yako. Ndio maana nikakwambia Zakayo, mtu mfupi, alijiandaa akapanda juu ya mti.
Ni maandalizi, sio kwamba alikurupuka. Alijua watu wamejiandaa, wako wanamsubiri Yesu. Sasa mimi Yesu namuonaje wakati wenzangu wameniziba, wamenipita kimo? Zakayo akasema no, napanda juu ya mkuyu. Maandalizi yanaweza kukufanya ukutane na Mungu. Kama wachungaji tunavyoandaa ibada, tunakesha, tunafunga, tunaomba. Hata we mshirika jiandae kukutana na Mungu. Sasa pointi namba mbili, hakikisha unawahi. Ili ukutane na Mungu kwenye ibada lazima uwahi. Kwa nini uwahi? Mungu anathamini muda ambao umeweka. Biblia inasema mtakapopatana jambo kwa jina la Bwana, Bwana yupo katikati yenu. Sasa kanisa unakosali au unaposalisha, kwa mfano mimi hapa tumekubaliana saa 3 kamili tunaanza maombi, mtu anakuja saa 5. Au hapo unaposali mmekubaliana mnakutana saa 1, wewe unakuja saa 2:30. Unakwenda kwa Mungu gani? Mungu si mwanadamu. Mungu sio mjomba wa Mungu, sio baba yako tu wa kawaida wa kimwili. Mungu ni Mungu wa kuheshimiwa. Sasa watu wengi ni wachelewaji, na Mungu hapendi watu wanaochelewa. Ukichelewa umechelewesha maisha yako. Naongea na wewe unayenisikia, ukichelewa umechelewesha maisha yako. Nataka nikupe mfano mmoja. Unajua, mnapokubaliana kwenye ibada kwamba tutakutana muda fulani, uwaga Mungu anaagiza malaika kuchukua roko kanisani. Huu ni ushuhuda ambao nakupa. Mwaka fulani, mwaka 2013 nilikuwa kanisa moja Mbeya, Block T pale AGT kwa mchungaji Abiudi. Mama mmoja alikuwa anachelewa, na ni mama mwenyekiti, ni mama wa kina mama. Siku moja asubuhi anapitia maono, ilikuwa ni Jumapili, akaona amekuja kanisani. Mimi nilikuwa naona kanisani naandaa ibada pale. Alafu mimi ndio nilikuwa nafundisha Sunday school. Akaona amekuja kanisani, anafika kanisani anakutana na malaika ameshika daftari, anaondoka, anamwambia umekuja kufanyaje? Akamwambia nimekuja ibada. Anasema ni ibada yenu, sio ibada ya Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo nikapata tafsiri kwamba watu wengi hawapokei, watu wengi hawapati majibu, watu wengi hawafunguliwi, watu wengi hawafiki sehemu kukua kiroho kwa sababu ni wachelewaji katika ibada, kwa sababu malaika anapokuja akachukua listi. Kwa mfano unaweza kukuta washirika mko 50, jumla ya kanisani ni washirika 50, lakini malaika anakuja anakuta watu wawili kwa muda ambao umekubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa kitu ambacho nazungumza. Sasa watu wanakalia tu kusema, watu wanakalia kubadilisha makanisa. Ndugu yangu, utakuja kuombewa hata kama ni mwanamke mpaka kichwa chako kitaota kipara. Utawekewa mikono na mikono mpaka utapata usugu, kwa sababu hutaki kuwa ibadani. Wewe unakuja muda unaotaka. Sikiliza, unaposema umemwamini Kristo Yesu, maana yake Paulo anasema si mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Maana yake Paulo anachokifanya, kila kitu anachokifanya anakifanya si kwa matakwa yake, anakifanya kwa matakwa ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sasa wewe unajiongoza, unakuja kama mheshimiwa. Sikiliza, kanisani hakuna mheshimiwa, hata mchungaji sio mheshimiwa. Kanisani mheshimiwa ni Mungu tu ambaye tumekuja kumlilia, kumuita kwa nguvu zetu zote ili apate kututokea. Sasa unakuja umechelewa, haujashiriki maombi ambayo yako asubuhi. Wengine wana Sunday school hujashiriki, wengine hawashiriki hata sifa, wengine hawashiriki hata maabudu, wanakuja kushiriki neno. Na mwingine kabisa anajua, anaangalia anasema he, huu muda ndo mtumishi waga anasimama, ngoja niende nisikize neno kidogo nitoe sadaka nirudi. No, sadaka yako sio muhimu kuliko kuwahi. Sasa ili Mungu akutane na wewe lazima ujifunze kuwahi. Point namba 2, lazima ujifunze kuwahi. Wahi. Ndio maana watu wanaokwenda kwenye chumba cha mtihani uwaga wanawahi. Kuna muda ukichelewa, muda wa kuingia ukichelewa, unaweza kukuta unazuiliwa usiingie kwenye chumba cha kufanya mtihani. Sasa sisi hatuoni mambo ya rohoni, hatuko rohoni, ndio maana unakuja kwa kuchelewa. Malaika alishachukua roko, ameshapeleka mbele za Mungu. Nimewakuta watu watano, na hao watu watano wa kwanza na shida hii na hii na hii na hii na hii. Ndio maana unakuta uponyaji kwa kanisani ni adimu, kwa sababu watu hawafuati kanuni na taratibu za kimungu. Ili ibada yako iwe njema, lazima ujifunze kuwahi, mwana wa Mungu. Ili ibada yako iwe njema, lazima ujifunze kuwahi.
Ili ibada yako iwe njema, lazima ujifunze kuwahi. Nataka nikwambie ukweli, lazima ujifunze kuwahi. Usikae tu ili mradi unakuja kwa kuchelewa. Unakwenda kwa Mungu gani? Mnisikilize watu wa Mungu, mnisikilize dunia, tubadilike. Tunajichelewesha wenyewe. Lini utakutana na Mungu wakati wewe ni mchelewaji maarufu kanisani? Lazima ubadilike leo. Bwana amenituma nikwambie, ili ukutane naye lazima ubadilike, uwahi kanisani. Kama ambavyo unaogopa kupigwa faini ya vikoba, kama ambavyo unaogopa kupigwa faini kwenye vikundi, ndivyo uogope kuchelewa mbele za Mungu. Umwambie Bwana, nitawahi. Ninapohubiri ujumbe huu nasikia uchungu sana. Paulo akawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Enyi dunia mnaochelewa makanisani, ni nani aliyewaroga? Unakuja kwa kutaka, lakini ukiwa na mambo yako ya msingi unawahi. Kwenye harusi unawahi, kwenye vikoba unawahi, shambani kwako unawahi, kibandani kwako unawahi, dukani kwako unawahi, kazini kwako unawahi, lakini kwa Mungu unakuja muda unaotaka, na ni mara moja moja tu ibada. Wengine wanaonekana Jumapili tu. Hallelujah. Glory to God, glory to God. My friend, wherever you are, if you hear me, just change. Our God is a God of mercy. Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu wa huruma. You have to change right now. Lazima ubadilike ili ukutane na Mungu, ili ibada yako, ili uweze kukutana na Mungu kwenye ibada, lazima uweze kuwahi. Wahi kwa jina la Yesu. Dada wahi, mama wahi, kijana wahi, binti wahi. Acha visingizio, jiandae mapema, toka mapema, njoo kanisani, shiriki ibada zote, shiriki kila kitu. Usisubiri tu kutegeshea kwamba mchungaji kamaliza kufanya hivi, ngoja niingie. Unajidanganya. Usiwe mwanadini, okoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki popote unaponisikia. Sio muda nitakuja na part 3, sehemu ya 3 naiachilia kesho. Baada ya maneno haya niseme Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Shalom shalom, karibu GC Chanika Mwisho, Dar es Salaam. Amen.